Ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, wakazi wa mji mkuu wa Ukraine Kiev walazimika kupanga misururu ya foleni kupata huduma ya maji baada ya mashambulizi yaliyofanywa na Urusi katika maeneo nyeti nchini humo. Maelfu ya raia waliokimbia vita kali ya wanamgambo wa M23 na jeshi la taifa jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC sasa wanahitaji msaada wa dharura.
Hapa vraiment muke alipotea, mvula inanyesha, tunanyeshewa, manake hapa niko na souffrir na watoto.
Na vile vile katika gumzo asubuhi ya leo tutaangazia uwepo wa Umoja wa Nchi za Kiarabu unaokutana nchini Algiers na ushawishi wake kwa Afrika na dunia kwa ujumla. Je, umoja huo bado una nguvu?
Shida kubwa imekuwa ni umoja usiokuwa na nguvu tena. Arab League ina matatizo mengi sana ambayo kuwa hayawezi yakaleta suluhu kwa hivi sasa.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Fatma Abdallah.
Shukran Regina. Watu katika mji wa Ukraine Kiev wamelazimika kupanga foleni kutafuta maji baada ya makombora ya Urusi kushambulia vituo muhimu kote nchini humo hapo jana. Taarifa iliyotolewa na meya wa jiji hilo Vitali Klitschko inasema kuwa asilimia 40 ya watu wa Kiev hawana maji huku nyumba 270 zikikosa umeme. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Mamlaka zinasema watu 13 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo kote nchini humo. Urusi imesema mashambulizi hayo yalilenga mifumo ya udhibiti wa kijeshi na nishati ya Ukraine na kwamba maeneo yote lengwa yalipigwa. Rais wa Urusi Vladimir Putin jana Jumatatu alisema sehemu kwa kiwango kikubwa shambulio hilo lilikuwa likijibu lile la meli ya kivita ya Urusi lililotokea mwishoni mwa juma.
Waandishi wa habari, wanafunzi na wafanyabiashara ni miongoni mwa watu 120 ambao sasa wamethibitika kufariki dunia katika shambulio la bomu la Jumamosi katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Waziri wa afya nchini humo Ali Haji amesema idadi ya waliofariki dunia huenda ikaongezeka huku msako wa kuwatafuta watu waliopotea ukiendelea na iwapo hali za baadhi ya watu 300 waliojeruhiwa zitazidi kuzorota. Serikali jana iliunda kamati iliyoongozwa na waziri wa afya kuratibu hatua hiyo ya dharura, na nchi za Kenya, Uturuki, Misri na Saudi Arabia zimetakiwa kutuma madaktari ili kuwasaidia majeruhi. Madereva wa lori nchini Brazil wanaomuunga mkono rais anayemaliza muda wake Jair Bolsonaro wamezidisha maandamano yao kupinga kushindwa kwake katika uchaguzi na Luiz Inacio Lula da Silva. Video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha baadhi yao wakitoa wito wa kuwepo kwa mapinduzi ya kijeshi ili kuzuia kuapishwa kwa Lula hapo Januari mwakani. Sambatenzi na maelezo zaidi.
Kuna wasiwasi kwamba vizuizi vya barabarani vinaweza kuvuruga usafirishaji wa chakula nje na kusababisha machafuko ya kiuchumi. Polisi wamefunga ufikiaji wa trafiki karibu na mahakama ya juu mjini Brasilia ili kuwazuia waandamanaji kutoka nje ya uwanja huo. Bwana Bolsonaro bado hajakubali matokeo hayo na kuna wasiwasi kwamba anaweza kupinga matokeo mahakamani.
Na Umoja wa Mataifa unasema zao la bangi nchini Afghanistan mwaka huu ndilo lenye faida kubwa zaidi baada ya miaka mingi, huku bei ikizidi kupanda. Katika utafiti, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya dawa za kulevya na uhalifu imesema kilimo cha bangi nchini Afghanistan kiliongezeka kwa asilimia 32 zaidi ya mwaka uliopita. Mavuno ya mwaka huu kwa kiasi kikubwa yaliondolewa marufuku, na Umoja wa Mataifa unasema wakulima sasa wanaamua iwapo watapanda tena zao hilo kwa mwaka ujao. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tunasikika kupitia redio wa shirika nchini Tanzania ni Radio 1, Nyota FM nchini Kenya na Voice of Karamoja nchini Uganda. Kadhalika katika mtandao wetu wa bbcswahili.com na hasa kwenye ukurasa wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda na kualika katika matangazo ya Amka na BBC. Na kwa kuanzia, maelfu ya raia waliokimbia vita kali ya wanamgambo wa M23 na jeshi la taifa huko wilayani Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa wanahitaji msaada wa dharura kulingana na mashirika ya kutoa misaada na shirika la raia katika eneo hilo. Wakimbizi hawa ambao wengi walikimbia vita ili kujiokoa na kuacha kila kitu nyuma, wametangaza kupoteza baadhi ya wapendwa wao kutokana na hali mbaya ya vita. Mbele Chemsoshi anaarifu zaidi.
Ni katika kijiji Kanyaruchinya, kilomita 7 na mji wa Goma, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo. Hapa kuna moja kambi ambapo kuna maelfu ya wakimbizi toka sehemu ambayo vita kati ya jeshi la taifa na waasi wa M23 yalikuwa kali huku Rutshuru. Kuna wale ambao walikimbia vita iliyoripotiwa Juni na wale ambao wanakimbia vita ya hivi karibuni. Raia waliokimbia vita wanapanga karibu na shule. Ikifika usiku, darasa limegeuzwa kuwa chumba ambamo baadhi ya wakimbizi wanalala. Wengine wanalala tu nje bila blanketi, hakuna hema, yaani hali ni mbovu. Musekura Teo, msimamizi wa wakimbizi hao.
Kule vita inaendelea na wengine wako nakuja, wengi wakiwa kumiguu wako nakuja. Maanake ni kuanza wale wengine wakimbizi wote ambao walifika hapa mwezi ya 6 wangali ndani ya masomo, wangali ndani ya makanisa.
Teo anahofu ikiwa hali hiyo haitaboreshwa, basi kundi hilo ambalo linakimbia vita hivi karibuni nao pia watateseka.
Na kwa ajili ya kulala vibaya niisha zika wakimbizi 14 tangia tulifika hapa. Sasa na hao wengine ambao wamefika tena kuanzia siku ya 5 mpaka leo, niko na boga mingi sana.
Baba huyu ambaye alikimbia pia vita kati ya M23 na jeshi la taifa tangu Juni ameshuhudia kupoteza mkewe kulingana na hali hiyo ya ukosefu wa huduma mzuri za afya.
Hapa vraiment nimekutana na tatizo ya kupoteza mke, alipotea, mvula inanyesha tunanyeshewa, manake hapa niko na souffrir na watoto.
Shirika la raia wilayani Rutshuru linaomba wasamaria wema kusaidia wakimbizi hawa. Eme Mukunda ni mwanamemba wa shirika la raia toka Rutshuru.
Tusaidiane, wakimbizi wapate kupata msaada kutoka kwetu sie wote, makanisa, wakomersa, watu wote wa moyo mwema, hata diaspora. Tunaitisha kwenu diaspora, jiunge ili tusaidie wakimbizi waliokimbia vita ya M23.
Patrick Muyaya ambaye ni waziri msemaji wa serikali ya Kongo amesema tayari kuna juhudi zimefanywa na serikali na mashirika nyingi ya kutoa misaada.
Ministre des Affaires humanitaires avec qui opère,
Waziri wa masuala ya haki za kibinadamu alikuwa na mkutano na mashirika ambayo yanafanya kazi wiki iliyopita. Tunawasiliana mara kwa mara na viongozi wa shirika la OCHA. Kuna uhitaji mkubwa na tayari kuna orodha ya mahitaji. Ndio maana tuliahirisha safari ya wajumbe ambao waliapishwa kwenda sehemu hiyo, kwa sababu lazima tupate jibu kwa mahitaji ya haki za kibinadamu. Unajua, hali ya haki za kibinadamu ndio inachanganya mkakati wa jeshi letu, kwa sababu raia wanajikuta wapo katika vita kutoka pande zote mbili.
qui sont parfois pris entre les deux feux.
Ni taarifa yake Mbelechi Msoshi. Kama ulivyosikia katika muhtasari wa habari za dunia, wakazi wa mji mkuu wa Ukraine Kiev wamekuwa wakipanga foleni kuweza kupata maji baada ya mashambulizi yaliyofanywa na Urusi katika maeneo nyeti nchini humo jana. Meja wa mji huo Vitali Klitschko amesema asilimia 40 ya watumiaji wameachwa bila ya maji, huku nyumba zipatazo 270,000 zikiwa hazina umeme. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Picha za video zilizopigwa katika maeneo tofauti mjini Kiev zinaonyesha msururu wa watu wakiwa katika foleni ya kuchota maji kutoka katika pampu baada ya huduma hiyo kukatika katika nyumba zao. Watumiaji karibu asilimia 80 mjini Kiev inasemekana wameachwa bila huduma hiyo ya maji baada ya mashambulizi ya mfululizo yaliyofanywa na Urusi.
They want to destabilize the whole situation. They try to make people
Akizungumzia hali hiyo, meya wa mji wa Kiev anasema hali hiyo inayofanywa na majeshi ya Urusi ni katika kuyumbisha hali na kutaka kuleta taharuki kwa watu.
people and
Akizungumza katika hotuba yake jana jioni, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kazi inaendelea kuunganisha tena nyumba zao na huduma hiyo. Maeneo mengine ya Ukraine yaliyoathiriwa na mizinga hiyo ni pamoja na Kharkiv na Zaporizhia. Maafisa nchini Ukraine wamesema takriban maeneo 18 yenye nishati ya kuzalisha umeme yameshambuliwa na makombora ya Urusi katika mikoa 10 ya Ukraine. Kwa mujibu wa mamlaka za nchi hiyo na nchi jirani, moja ya makombora hayo ya Urusi ambayo yalifanikiwa kuzuiliwa na Ukraine katika umesababisha madhara kukosa umeme katika nyumba kadhaa, lakini hakuna majeraha. Katika mashambulizi hayo yaliyofanywa nchi nzima, watu 13 wamejeruhiwa. Hata hivyo, Urusi imesema mashambulizi hayo iliyoyafanya yanalenga tu katika vituo vya kijeshi na mifumo ya nishati.
Naam, shukran Halima Nyanza. Maeneo tofauti ya kilele cha mlima Kilimanjaro nchini Tanzania bado yanakabiliwa na matukio ya kuwaka moto ambayo yamekuwa yakishuhudiwa mara kwa mara. Mpaka sasa mamlaka bado hazijaweza kubaini chanzo cha moto huo uliozuka jioni ya tarehe 21 mwezi Oktoba. Alfred Lastek amekutana na wakazi wa eneo la jirani na mlima huo na kumweleza athari za moto huo, pia mitizamo yao juu ya namna ya kudhibiti hali hiyo.
Naitwa Mwalimu Beatrice Simon Mfinanga. Umeleta madhara kwenye upande wa mazingira. Kwenye mazingira kuna viumbe hai. Moto unapotokea mkubwa kiasi kile, alafu unachukua muda mrefu, na hali ya hewa pia ni ya upepo sana, moto unaenea kwa wepesi. Kwa hiyo inaathiri viumbe hai waliopo katika ile mazingira na pollution pia. Moto unapoendelea kuwaka, kwanza ile misitu inateketea, ule uoto wa asili unapotea. Ambacho ningefikiria serikali yetu ingewaza zaidi, kwanza kwa eneo kubwa kama lile ambalo ni chanzo cha mapato, ikiwezekana yani kwenye hizi geti kungekuwa kuna hata vifaa vile strong kwa ajili ya kuzimia moto kuliko kutegemea vifaa ambavyo viko mbali na eneo.
Naitwa Ulomi Ahimidiwe. Kwa ujumla athari yake ni kubwa kwa pande zote. Kwa upande wa waongoza watalii tunashindwa kuwapa wageni wetu uhakika wa usalama wao, au kwa upande wa tour operators pia tunashindwa kuwapa uhakika wa safari yao ya mlima, na pia moto unapowaka kama hivyo, mara nyingine njia zinabadilika, kwa hiyo mategemeo na matarajio ya wageni hayafikiwi. Ni moja ya athari. Changamoto nyingi ni za kijiografia na vifaa duni vya kuzimia moto. Kana kwamba moto upo sehemu za juu za mlima, kufikika si kirahisi, na pia kuna upepo, wakati mwingine kuna ukungu, kwa hiyo inakuwa changamoto kufanikiwa kuuzima ule moto kwa wakati, na kutokana na umbali wa kufikika kule, hiyo inakuwa pia ni athari. Eneo lenyewe lilivyo kijiografia ni eneo kubwa lenye makorongo, mabonde na milima, mawe. Kwa hiyo inakuwa changamoto sana kwenye kusimamia au kupambana kuuzima ule moto. Wito wangu kwa serikali ni kuangalia namna ya kuwa na vifaa maalumu.
Naam, ni wakazi wa eneo karibu na mlima Kilimanjaro walipozungumza na mwenzangu Alfred Lastek. Na unapotembelea tovuti ya BBC hapa ziko taarifa mbalimbali kwamba idadi ya wanawake ni zaidi ya 50% ya idadi ya Watanzania wote. Takwimu hizi zimetolewa jana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kuhusiana na vita vya Ukraine, wimbi la mashambulizi makubwa ya kumba miji mikubwa ya Ukraine ikiwemo Kiev, na kuna taarifa vile vile kwamba Marekani inavyosaidia Ukraine kudhibiti mashambulizi ya kimtandao ya Urusi. Ukiacha hilo basi, iko taarifa kwamba kuna mkanyagano. Fally Ipupa atoa pole kwa mashabiki wake ambao walikanyagana na kuleta athari. Hivi sasa tuelekee viwanjani kwake Shadrack Mwansasu. Naam.
Asante sana Regina Mzee wa ndani kwamba kiungo wakati wa klabu ya Juventus Paul Pogba atakosekana katika kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa kwenye michuano ya kombe la dunia pale nchini Qatar, kwa kuwa mchezaji huyo anahitaji muda zaidi wa kuweza kupona majeraha yake baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti. Pogba mwenye umri wa miaka 29 hajichezea timu hii ya Serie A msimu huu, kwani alipata jeraha la goti mwezi Julai, na mechi ya kwanza kombe la dunia Ufaransa watakuwa dimbani dhidi ya Australia, mechi ambayo itachezwa Novemba 22 mwaka huu. Lakini wakati huo mchezo wa kirafiki wa kimataifa wa Bosnia dhidi ya Urusi uliopangwa kuchezwa umeahirishwa baada ya kuwepo kwa pingamizi. Mechi hiyo ilipangwa kufanyika Novemba 19 katika eneo la St Petersburg, siku moja kabla ya kuanza kwa michuano ya kombe la dunia nchini Qatar. Bosnia ikiweza kufuzu kwenye michuano hii, huku Urusi ikipigwa marufuku kuweza kushiriki mashindano haya kimataifa baada ya nchi hiyo kuivamia Ukraine. Nahodha wa Bosnia Edin Dzeko na kiungo Miralem Pjanic wote walikuwa tayari wamekwisha pinga kuweza kuwepo kwa mchezo huo. Tukisalia katika soka kwa upande wa wanawake, michuano ya klabu bingwa Afrika itaendelea tena kesho Jumatano kwa michezo miwili, ambapo Determine Girls ya Liberia itachuana dhidi ya Simba Queens kutoka nchini Tanzania, na FAR Rabat watashuka dimbani kwa kabili Green Buffalo, na Novemba 3 Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini watachuana na Wadi Degla kutoka nchini Misri, huku TP Mazembe ya DR Congo watamenyana dhidi ya Basila Queens kutoka pale nchini Nigeria. Na michuano ya klabu bingwa barani Ulaya katika hatua ya makundi leo hii kutashuhudiwa ama kutapigwa michezo kadhaa, lakini michezo ambayo ni ya kivutio zaidi kwa watazamaji ni mchezo wa Liverpool dhidi ya Napoli, FC Porto dhidi ya Atletico Madrid, Bayern Munich dhidi ya Inter Milan, pamoja na mchezo wa Viktoria Plzen dhidi ya Barcelona. Wakati huo pia meneja wa klabu ya Liverpool Jurgen Klopp ametoa msisitizo kwamba timu yake inahitaji uimara zaidi Licha ya kuanza vibaya katika msimu wao. Hii ni baada ya kupata ushindi dhidi ya Manchester City pamoja na West Ham United. Hata hivyo, klabu hiyo imekumbana kichapo dhidi ya Nottingham Forest na Leeds United katika mechi zao mbili zilizopita za ligi ya Premier. Kwa kuhitimisha tu kwa ufupi, Novak Djokovic katika tennis, ambaye ni mchezaji maarufu sana huyu ulimwenguni, anatarajiwa kuwapa upinzani zaidi na kuwatia hofu wapinzani wake kwenye michezo mbalimbali ikiwepo michuano ya Paris Masters. Nahitimisha dondoo za michezo. Shukran sana Regina Mzewanda.
Naam, shukran.